Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tuko katika dakika za lala salama kwenye mada hii. Na kuna swala moja ambalo limejitokeza hapa. Serikali inasema kwamba mfumuko wa bei umeshuka, lakini mapato pia yameshuka. Hii inamaanisha nini kwa uchumi ambapo walio na mishahara hawana pesa za ziada za matumizi? Labda sijui nianze na Jemima. Wakati ambapo walio na mishahara wanalalamika kwamba hela ambazo walikuwa nazo za ziada hazipo tena. What does it mean?
Inamaanisha kwamba kile ambacho wanakipata is just enough kuwezesha kuhitimu majukumu yao, na unapata hata majukumu yenyewe yamezidi. Hasa kama ni karo ya shule, unapata hata haizi lipa hiyo karo ya shule. Kama alikuwa akilipa na mshahara mwezi mmoja, inabidi aweze kujipanga kusema ni huu mwezi na mwezi ule na mwingine miezi 3 ndiposa niweze kujitimu katika mahitaji yangu.
Naam.
So ukisema ile pesa za ziada hawana, inamaanisha hata zile kazi ambazo wangepatia watu za kibarua, kama ungepata mtu aje ile ya kutengezea ua, waona kwamba sina hizo pesa, acha nijifanyie mwenyewe. Kama ungekuwa na pesa, kama ungetaka mtu aje kufanyia kazi ya ziada kama usafi hivi kwa wale wa mama, wasema sitaweza, na yule ambaye anaishi naye atafanya yote ambayo anaweza kufanya. So unapata kwamba hata kazi ambazo wala wengine wangepata zile kazi za rejareja, wale watu ningewaemploy mimi kama mtu ambaye nimeemploy na government, sina pesa za ziada za kumemploy mtu mwingine, hata kama ni ile kibarua tu.
Naam.
Sasa katika economy definitely zile pesa ambazo wale wangepata kama ni uchumi umefanya nini, umejikata.
Njeri.
Niseme serikali ya Kenya it has made civil service ama kwa hiyo payroll. Unajua kitambo tulipokuwa wadogo ulikuwa unatamani kuandikwa na serikali. Hivi sasa ukiuliza mtu atakwambia ni heri nikuwe kwenye biashara, nikuwe naweza tengeneza pesa yangu ambayo haitakatwa cha lazima, kwa sababu wakati haya these taxes that they add on top of that payslip, the deductions that come with on the payslip, you are not even asked. Na tunaposema public participation ni muhimu ni kwa sababu tunafaa kukua kama kuna deductions zinafanywa kwenye hizi payslip, ni public participation ilifanywa au civil servants wenyewe maoni yao ni yepi? Kwa sababu unapata unakata mtu mshahara ukajengee sijui nani nyumba, na huyu mtu amejinyima for the first 10 years of their employment, akachukua loan, kama ni mwalimu akachukua loan akajijengea nyumba yake, akachukua loan tena akanunua gari yake, akachukua loan akaweka biashara, but you are telling them you are deducting them to balance the equity of Kenyans, kwa sababu ati mtu wa chini hana affordable housing. You are deducting them more because they earn more on the basis of SHA. Na unapata kana kwamba watu wengi wenye wako kwa payslip wako kwenye makampuni ambazo zinaweza kuwapatia quality insurance ya healthcare.
bima,
Unapopata mtu anafanya kazi katika kampuni kubwa kubwa, the private insurance that they have for that company, the arrangement that the company iko nayo na ile insurance, alafu tena unamkata tena elfu ingine 10 ama 8,000 ya SHA, chances of this person atakapokuwa mgonjwa atataka kwenda ile hospitali ya kibinafsi. Kwa hivyo unamkata tu pesa ambazo yeye kama anayefanya kazi, anayerauka asubuhi, kwa sababu these people wake up very early in the morning, but inaenda kuwa pesa ambayo hatawahi kuitumia kwa maisha yake, kwa sababu kampuni yenye anafanyia kazi iko na bima ingine. No. So I think we have the government of Kenya, Kenya Kwanza imefanya kuandikwa na serikali kakuwa ni kama ni punishment.
Kuandikwa na serikali ama pia mashirika ya kibinafsi.
Hiyo tu, anything that involves a payslip, people are now preferring to go back to traditional methods of making money where you can pay your people on wages. I've seen watu wa biashara wanaona mambo ya nini ya salary hawataweza. They now go back to wages, analipa mtu per day ile shika elfu yako moja, kwa sababu nikiamua ikue 30,000 mwisho wa mwezi, ile pesa utakatwa kwa ukweli itakuwa ndio mingi zaidi. So we are taking back businesses and the economy of Kenya. Watu waanze kutafuta njia zingine ambazo, of course, if the government has structured taxation and then Kenyans are looking for way out of taxation, sasa ni kama tunafanya wananchi waanze kutafuta njia ambazo si halali ndio to sustain they are able to manage their salary and the money that they get at the end of the day.
Naam, Tayo, kwa kifupi labda unaweza kutueleza ni hizi ushuru ambazo Tunakatwa huu ushuru ambao tunakatwa kila mwezi, serikali inaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba huu ushuru unatufaidi na bado tunasalia na pesa mfukoni ili kuweza kuwaajiri hawa wafanyikazi wa vibarua?
Najua kulikuwa na tukio kule lile yule mama alikuwa anashikwa, alishikwa sababu alikuwa analalamika mambo ya SHA. Kuna point alisema tunaambiwa hizi system hazifanyi saa ile tunataka huduma, lakini saa ile ya kulipa pesa zinaenda. Kwa hivyo tuko na situation kwa hii nchi ambayo watu wa Kenya hawana budi ila kusalimu amri. Ushuru ukipandishwa watu wanalipa tu. Unaona? Kwa hivyo hapo hakuna shida, watu wanalipa. Shida ile iko ni utekelezwaji wa hizi program za serikali. Na hapo ndio tunaomba viongozi wetu wale wako juu wateremke chini kidogo, waangalie hapa kwa middle management, hapa kwa maofisa hapa chini, ni nini kinafanyika kwamba hakuna madawa hospitalini? Ni nini kinafanyika zile mashini hazifanyi hospitalini? Ni nini kinafanyika basari hazifiki mpaka watoto wanafukuzwa shule? Sababu huku juu wanafurahi kwamba tumefanya, tumefanya, tumekusanya, tumefanya. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo lazima liangaliwe, implementation ya hizi program za serikali. Kwa nini mtu asupply kiti, wewe kama governor umekikalia, halafu hutaki kukilipa? Huyu seremala ambaye alikileta kiti ameandika mwingine ambaye alileta mbao na misumari. Kwa hivyo hiyo chain yote inakuwa affected. Kwa hivyo ni utekelezwaji, implementation ya hizi program. Ikiwa kuna deni lilipwe, uchumi utafunguka wenyewe, uchumi utafunguka wenyewe.
Naam. Bila shaka asante sana Davis Tayo.
Asante.
Maana najua kwamba tunaingia katika mada yetu ya pili na itabidi tuweze kuruhusu hata si mambo ya wanawake, ni masuala ya usalama ambayo tunaendelea nayo. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Nataka nisome tu baadhi ya jumbe ambazo ziko hapa. Kuna mmoja hapa Ruth Njeri anasema anafanya kazi ya nyumba na ni kazi ngumu. Niko Kiambu na mapato ni kidogo. Kuna mmoja anasema mabadiliko kwa mapato, kupungua kwa kipato kulingana na hali ilivyo, bidhaa pia huduma mbalimbali za msingi, ada imeongezeka, imebidi kufanya kazi yoyote ili kuweza kupata kitu mdomoni kwa siku. Aha, kuna mmoja hapa anasema uchumi wa Kenya umekuwa mkali kwa sababu ya wageni wengi kutoka nchi jirani kama Uganda, Somalia na mataifa mengine, na wanaingia bila pasipoti. Sasa hata nchi haijui hesabu ya watu wake. Huyu ni Stanley kutoka Eldoret. Kuna mwingine Fred Mwaka anasema mwaka jana mafuta yalikuwa ghali na kulikuwa na ruzuku. Anasema kwamba inabidi sote tuweze kutia bidii na kufanya vibarua vya ziada ili tuweze kujikimu. Mwingine hapa Christina anasema mtu kama mimi sifanyi kazi, mume wangu aliaga akaniachia watoto, niko na karo ya shule ya junior secondary, kuna mavazi, kuna kula, hata vile vibarua kidogo ninavyopata bado haviwezi kumudu mahitaji yangu. Kuna mwingine hapa Joseph Nyakundi kutoka Kiambu anasema uchumi ni mbaya, itabidi serikali irekebishe hali kwani ground ni kubaya. Wa mwisho anasema sisi kama vijana tunaumia, uchumi uko juu na kazi hazipatikani. Mtazamaji, tunaendelea hivi punde na mada yetu ya pili kuhusiana na mauaji ya wanawake. Usiondoke hapo.